But we are behind them and very soon, vile vile our chairman amesema, kuna mwangaza kidogo tunaona. Hatutaki kuenda na giza giza. We want to hit the target. Ndio unaona tumenyamaza. The family, part of the family walikuja kwa ofisi zetu wakitaka kujua tumefikisha ushahidi wapi na uchunguzi wapi. We did not reveal. Na tunaomba familia watuamini na tutawasaidia. Upande wa usalama, mjumbe amesema kufunguliwe kituo cha polisi. Tunaweza kosa kufungua kituo per se, but temporarily vile chifu amesema wakijenga a structure, tunaweza anza na patrol base. That one we have the mandate, we just bring police officers wakae hapa kama kwatakuwa na mahali pa kukaa salama. Mambo ya usalama usiku, that one we are doing it. Tutaendelea even baada ya hii usiku. So familia wasiogope sana, tutatembea, but hata tukitembea hatujui who is who. So ni vizuri pia ukiona anything share with us, ndio tujue ni nini tunaweza kufanya. But kitu kingine naweza kuambia wananchi wetu nikimalizia, hapa kwetu watu wanauana sana, na tunawaomba ukiwa katika kikao inayopanga kuua binadamu mwenzako, malipo yatakayopatikana na mwenye ameua, hata wewe utapata. Nimesikia hapa imesemekana wamelaaniwa, they have been cursed. So wewe ulikuwa kukipangwa, wewe ulisikia na tuelezei, laana itakupata, kwa sababu ule muuaji anaweza ua mtu mwingine. So wananchi tunawaomba kama vitengo vya usalama, muwe mkiongea na sisi. Ukisikia kitu, mipango inayopangwa, sisi ni wageni, hatuwajui jamii zenu, tujui mlikosana wapi. Tunaomba muwe wepesi kuongea na sisi ndio tuweze kuwapea usalama unaowafaa. Asanteni sana na poleni.
Haya, asante.